TAKUKURU Kinondoni, mmejipangaje kuhakikisha kwamba uchaguzi huu ambao tunautegemea hii Oktoba unakuwa huru dhidi ya vitendo vya rushwa? Mmejipangaje?
Sisi kama TAKUKURU Kinondoni tumejipanga kuhakikisha kwamba kwanza, awali ya yote tunatoa elimu ya kutosha kwa wananchi, na ndio maana nikatangulia kusema tunawashukuru Mjini FM kwa kutualika, kwa sababu kwa kufanya hivi wananchi wanaonisikiliza wanatambua kwamba sasa TAKUKURU wanatualika tushiriki kwenye mapambano dhidi ya rushwa, hususan kipindi hiki cha uchaguzi.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa tunatoa elimu kupitia vipindi mbalimbali vya redio na TV, lakini tunatoa elimu kwenye seminars maofisini na maeneo kadhaa kadha, lakini tunaenda kwenye maeneo ya wazi. Hata juzi kati tulikuwa kule Madale, tumepita maeneo viwanja vya Sabasaba, tunapita maeneo mbalimbali kwenye mikusanyiko mikubwa ya watu, tunawahamasisha kwamba jamani, hiki ni kipindi cha uchaguzi, wachukue hatua, wasikubali wale watu wanaotoa rushwa, wanaotoa vitu mbalimbali ili wachague.
Ah, okay. Mikusanyiko eh.
Na si kwamba tunafanya kazi hii kwamba ni kipindi hiki, hapana, ila tunaongeza nguvu zaidi kipindi hiki kwa sababu ni kipindi maalum cha uchaguzi. Lakini nyakati zote tumekuwa tukifanya hivi, tunatumia gari la matangazo, tunapita, tunatoa elimu, lakini vile vile mchakato umeanza siku nyingi, tunawahabarisha wananchi ili waweze kujua namna gani sisi TAKUKURU tumejipanga.
Ndio. Ah, kwa hiyo mchakato umeshaanza.
Lakini kingine tumejipanga kwa kupokea taarifa za vitendo vya rushwa, kwa sababu tunapotoa elimu tunawahamasisha wananchi watupe taarifa za vitendo vya rushwa.
Nilitaka nikuulize hiyo. Kwa hiyo lazima mfungue milango yenu.
Tunafungua milango, lakini na sisi pia tunajichanganya huko mitaani kukusanya na sisi taarifa za kiintelijensia, nani wako wapi, wanafanya nini.
Sawa. Sawa sawa.
Ehe, lakini tunawahamasisha wananchi watumie simu yetu ya bure. Tunayo simu ya bure namba 113. Hii ni hii ukipiga simu yako ya kiganjani ni simu ya bure.
113. Okay.
Unatoa taarifa. Tuna kituo cha huduma kwa mteja kinatoa huduma masaa 24 siku 7 kwa wiki.
Okay.
Kwa hiyo kituo kile hakifungwi, kiko saa zote wazi. Wakati wowote wanaposhuhudia vitendo vya rushwa watupigie simu yetu hiyo ya bure. Hiyo ni ya TAKUKURU sasa kwa ujumla. Kwa hiyo tunapokea hata tukio limefanyika mkoa gani, eneo gani, tunachukua hatua.
Okay. Na mnanilindaje mimi mtoa taarifa?
Sasa Barbara, kwenye kumlinda mtoa taarifa zipo sheria. Ipo sheria kumlinda mtoa taarifa na shahidi ya mwaka 2015. Lakini kupitia pia sheria yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329, pia tuna kifungu cha 52 na 53 ambacho nayo vinamlinda mtoa taarifa na shahidi.
Okay.
Kwa mimi nawaasa watoa taarifa wanapokuwa na taarifa zozote za vitendo vya rushwa wawe huru kwa sababu sheria inawalinda, lakini nawakumbusha unapotaka kutoa taarifa za vitendo vya rushwa pia na wewe ukumbuke kujilinda. Usiwe unaanza sasa kusema ngoja subirini muone na mpeleka TAKUKURU ama anapiga simu TAKUKURU.
Sawa sawa.
Pale unakuwa na wewe mwenyewe unakuwa umeshaharibu ule ushahidi.
Usiseme.